Ishara tano zinazothibitisha wakati unafanya mapenzi na mwanaume zinaonyesha wazi kwamba upo na mwanaume ambaye analiwa nyuma au yeye ni chapati pindua, kwa sababu chapati pindua ni mwanaume anaweza kumla mwanamke na yeye pia analiwa. Kwa hiyo kuna ishara tano ambazo kama zitaonekana wakati mnafanya mapenzi, basi fahamu kabisa kwamba hizo ni ishara ambazo zinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni chapati pindua. Ishara ya kwanza ni ishara ya mwanaume kulia sauti za kimahaba kama mwanamke. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanaume analiwa nyuma. Na pia ishara ya pili ni ishara ya mwanaume kukusisitiza uweze kumnyonya kinyume na maumbile. Yani akiwa anakusisitiza kwamba mnyonye kinyume na maumbile. Hii ni ishara mojawapo ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanaume anatatuliwa au ameshatatuliwa marinda. Na pia ishara ya tatu ni ishara ambayo anakusisitiza uweze kuingiza kidole au uweze kuingiza kitu chochote katika sehemu ya haja kubwa yake ili mradi aweze kupata mzuka kuendelea kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanaume anatatuliwa au ameshatatuliwa marinda. Na pia ishara nyingine ni ishara ya mwanaume kukusisitiza kuchezea kwa nguvu katika sehemu yake ya haja kubwa ili aweze kupizi au ili aweze kupata nguvu ya kuweza kukupizisha wewe. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanaume anabinywa na yeye, yani japokuwa anakubinya lakini na yeye anabinywa. Na pia ishara nyingine ya mwisho ni ishara ambayo yani unapoacha kuchezea katika sehemu yake ya haja kubwa na yeye mzuka unakata. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanaume ni chapati pindua. Kwa hiyo ikiwa utakuwa unafanya mapenzi na mwanaume, na asilimia kubwa au asilimia 80 ya wanaume ambao wana nafasi fulani katika jamii au wanatafutwa sana na wanawake, wengi wao huwa ni chapati pindua, kwa sababu asilimia kubwa ya kizazi chetu wanapenda sana kujipendekeza sana kwa wanaume wenzao. Yani mwanaume na mwanaume, yani unakuta ni jamani mwanaume lakini anajipendekeza kwa mwanaume mwenzake. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo limeweza kufanya wanaume wengi kuweza kupinduliwa sana. Wanawake ambao wamefanya mapenzi na wanaume ambao ni maarufu maarufu, wengi wao wamekutana na hizi ishara. Hizi ni ishara ambazo zinathibitisha kwamba huyo mwanaume analiwa jicho, aidha mara kwa mara au aidha mara moja moja, lakini ni ishara ambazo zinathibitisha kwamba huyo mwanaume ni chapati pindua. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.